Sana sio. Habari zenu? Habari zenu tena. Nafurahi sana kufika mtaa wa Kawangware hii leo ambapo tunakuwa na kipindi hiki ambacho tutakuleta kwa njia moja kwa moja kupitia KTN vile vile, na nataka kama alivyozungumzia hapa mmoja wa wahubiri ni kwamba leo tunatafuta nini? Solutions. Si ndio? Tunatafuta nini? Kwa hiyo katika kutafuta solutions pia tutawahitaji pia kusikia kutoka kwa baadhi yenu ambao mmepitia matatizo ambayo mmepitia. Si mnajua leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya ukatili katika nini? Katika? Asante sana. Wengine wanasema GBV, wengine wanasema mambo ya ukatili katika masuala ambayo yanaendelea katika jamii, yani kupigana na kadhalika. Hii tunaita gender based violence, ama ukipenda kwamba ukatili katika masuala ya jinsia, si ndio? Sisi sote tuko sawa? Kwa hiyo leo tutataka kusikia huu usawa ni wa aina gani? Kwa nini mama anashika panga na mpiga mzee? Kwa nini mzee ananyamaza? Si ni kweli? Si imesemekana hapa? Na pia utafiti unaonyesha kwamba wanaume wengi wanapodhulumiwa katika majumba wananyamaza. Tutataka kujua kutoka kwa baadhi ya watu ambao wako hapa siku hii ya leo. Mimi nitakuwa upande wa watazamaji, baadaye nitakuja nitazunguka hapa na pale nipate wawili watatu ambao wataweza kupeana hisia zao. Lakini kwanza mimi naitwa Ali Manzu na nina mwenzangu hapa Dennis Aseto ambaye pia atachukua usukani na ataendelea na mjadala huu. Dennis.
Thank you very much, Ali Manzu. And yes, indeed, we are coming to you live from Kawangware, that is PAG, the CRF Hall. As today we have this discussion on issues to do with gender-based violence. Now, on the 25th of November to the December 10th, we were observing 16 days of activism. What exactly are we talking about when we talk about issues to do with gender-based violence, and what is our responsibility as our republic, as a community? And I'm not going to be having this discussion alone. I will be having this discussion with Dr. Josephine Obonyo, who is the Secretary Gender, State Department for Gender and Affirmative Action. Karibu sana. And next to her is Halima Aden, Senior Protection and Inclusion Officer, Islamic Relief Kenya. And next to her is Moses Kavengi, Projects Manager, Amani Counseling Center and Training Institute. And then we go to Alberta Wambua, Executive Director, the Gender Violence Recovery Center. We are waiting for Mariam Dubo from the Nairobi County Government, but that is Jacinta Kiloko, Head of Gender CRF. Karibuni sana. And back to you guys. We expect that you guys will ask questions, and on that I want to welcome you all on this conversation on issues to do with gender-based violence. As Ali would say, ni ukatili katika mambo ya jinsia. Welcome again, and a round of applause to you guys. Asanteni sana. And I'll just come to my panelists over here. I will start with you, Daktari. When we talk about gender-based violence, what is gender-based violence in short?
Okay, thank you very much. Hamjamboni nyote. Nitachanganya lugha kwa Kiswahili na Kizungu. Ameniuliza what do we mean when you talk about gender-based violence? Tunamaanisha nini tukizungumza kuhusu dhulma ya kijinsia? Gender-based violence ni dhulma ya kijinsia na iko kwa aina nyingi. Tayari mhubiri amezungumza hapa na amegusia kidogo kuhusu dhulma za kijinsia na ziko kwa njia nyingi. Na tukizungumza kuhusu dhulma ya kijinsia, sio kwamba tunasema kuhusu wanawake peke yake, sio dhulma kwa wanawake peke yake, ni pia kwa wanaume na ni pia kwa vijana na pia kwa watoto na watu wazima. Kwa hivyo ni kwa watu wote na iko kwa njia nyingi. Ya kwanza ni ya kimwili, tuseme kuvurugwa kwa mwili, gender based violence which is physical, na hiyo ndio ambayo inajulikana sana, kwa sababu mtu yote anaweza ona mtu akiwa ameumizwa kwa mwili, ni rahisi mtu aone. Na mara nyingi unapata perpetrators ama watu ambao wamezoea kudhulumu wenzao hasa kwa jamii, huwa wanadhulumu wenzao mahali hapaonekani, mahali nguo imeficha. So mara nyingi unapata mtu akiwa amedhulumiwa na inaonekana kwa uso, for example uso imevimba, mara nyingi utapata mwili tayari kuna alama nyingi Kumaanisha ni mtu ambaye amedhulumiwa kwa muda mrefu. Na pia iko njia ingine ya dhulma ambayo ni ya kingono, sexual gender based violence. Na hii pia inafanyika kwa watu wote, kwa wanawake, kwa wasichana wadogo wadogo, kwa wanaume na kwa watu wote. Na hiyo pia inafanyika mara nyingi domestically, kwa nyumba na pia nje. Na tuna aina ingine ambayo inaitwa emotional violence. Na hii ni dhulma ya dhulma ambayo mara nyingi huwa haionekani, lakini unapata mtu mara nyingi akipata dhulma kwa mwili, dhulma ngono, mara nyingi unapata pia atakuwa na emotional violence, kwa sababu atakuwa na mawazo mengi ambayo inaweza ikamtuma katenda jambo mbaya, hata kujiumiza kwa kujiua. Na ya mwisho tuko na ambayo inaitwa economic violence, na hii kwa Kiswahili tutasema ni dhulma ambayo ni ya kiuchumi, ambayo pengine unapata mtu anafanya kazi lakini pesa yake yote inachukuliwa. Mara nyingi kuna wanawake ambao wanafanya kazi lakini pesa yao yote anaweka kwa mkono wa mwanaume, na niyo mwanaume ndiye ataamua nini atafanya na pesa yake. Na pia utapata pengine kuna mtu ambaye ananyanyaswa, anafanya kazi na halipwi. Hiyo pia ni dhulma. Kwa hivyo dhulma ya kijinsia inakuja kwa njia nyingi, na hayo tu ni machache, na najua tutazidi kuongelea kuhusu haya mambo yote. Asante.
Now, Halima, when you talk about gender-based